Kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie karibu hapa, tunazungumza michezo na bado tuko hapa kwa uzuri kabisa. Mimi ni striker hodari, ni wapo dimbani Mwajuma Twahiro, niko na wachambuzi, nipo na Musa Mkwaju pamoja na Kelvin Liamoya. E bwana, hapa kidogo kuna mada eh?
Sasa kabla ya mada mimi lazima nikazie hili jambo.
Eti naam.
Unajua wakati mwingine tunapata maswali mengi, Mtu anakuuliza baada ya hapo inakuwaje, lazima tuambie.
Ndio.
Unajua ukisema mjumbe sio mjumbe wa nyumba kumi kumi. Mimi ni mjumbe ambaye naagizwa na wadau mbalimbali kuwaletea taarifa mbalimbali za kimichezo na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana huwa nasisitiza kwamba mbali ya hapa, baada ya hapa kuna maisha baada ya hapa.
Okay.
Unaweza kanifuata pale Instagram, Facebook, X, Thread na kwingineko kama Musa Mkwaju. Alafu hii ya Kiswahili MUSA Mkwaju. Sio Musa ile ina S nyingi. Hii ni ya Kiswahili.
Double S wengine nakuwa na double A.
Haina. Hapana.
Ni Musa.
Sasa hii haina, ni Musa. MUSA Mkwaju. Wengine ananitaga MUSA. Hapo inakaa vizuri. Kwa hiyo kiandika Musa Mkwaju pale Instagram tunakutana fresh, maisha yanakaa kama kawaida.
Kama kawaida.
Ingawa pia najua Kelvin na yeye anajivisha sijui king nini.
Sio kujivisha. Yaani sio kwamba kujivisha, pia umenifollow. Yaani unajua nikijiita King Matena pia nina wafuasi na mmoja wa wafuasi ni mjumbe.
King Matena.
King Matena katika ukurasa wa Instagram pale, masuala mbalimbali kuhusu mchezo, tena katika muundo wa kipekee, muundo tofauti ambao mjumbe mwenyewe amekuwa akikoshwa nao sana sana
Kweli.
Okay.
sana. Mtindo wa graphics, mtindo fulani hivi wa kimataifa zaidi, lakini muhimu tunahabarishana pale, tunafurahishana, tunapeana entertainment za michezo na vitu vingine kama hivyo, na kubadilishana mawazo pia na kutengeneza connections na watu tofauti tofauti, kwa sababu michezo kwa namna yote ile, ukiacha kwamba ni burudani, lakini ni namna ya kutengeneza connections na watu tofauti tofauti.
Kwenye mchezo sana graphics hivi. Yep.
Kwa hiyo nawakaribisha pia katika ukurasa wa King Matena, lakini ukurasa wa mjumbe na ukurasa wako na.
Mwajei underscore Twahiru.
Ani?
Mwajei underscore Twahiru.
Okay.
Lakini pia inabidi tueleweshe underscore. Kuna wengine hawaelewi underscore ni kitu gani. Ni kale kamstari kanakopita chini pale baada ya jina, mstari unaopita chini na jina linalofuata.
Afu jina lingine.
Okay.
Okay, sawa. E bwana, kama ambavyo umesikia hapo, endelea kutufollow katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Lakini vile vile bwana, hivi ni kipi kiangaliwe ili kupata kocha ama kikosi bora zaidi? Sitaki kwanza mzungumze, tukamsikilize Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, alafu tutarejea hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi.
Kwa msimu huu kocha bora ni Fadlu.
Fadlu Davids.
Fadlu Davids ni kocha bora. Kocha bora unampimia amekuwa na wachezaji gani na amepata matokeo gani. Yule kwangu mimi ni kocha bora.
Twende golini hapo.
Golini Djigui Diarra. Nadhani Mdaka Mishale bado ana yuko vizuri. Namba mbili nadhani namba mbili bado Kapombe. Kapombe ni Shomari. Shomari bado ni mzuri kwa namba mbili.
Beki tatu.
Beki tatu mimi namweka Ibrahim Imoro.
Ibrahim Imoro, Singida.
Anatokea Singida.
Namba 4.
Namba nne namweka bwana mmoja anaitwa Frank Anski.
Timu gani?
Anatokea Singida.
Singida.
Kwa bwana. Namba tano namweka Baka.
Baka Ibrahim.
Sita namweka Mohamed Damaros Kamara. Saba namweka Kibu Dennis. Nane namweka mtu mmoja anaitwa Mudathir Yahya.
Abbas. 9.
Tisa namweka mtu mmoja anaitwa mtu Mbadi anaitwa Jonathan Sowah. 10 namweka mtu mmoja anaitwa Josephat Arthur Bada.
Bada. 11.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Pacome anaanzia nje.
Anaanzia
Namba 7 namweka Pacome.
Unamtoa Kibu.
Nimemtoa Kibu. Pacome. Huku Pacome huku Mpanzu. Vipi hapo?
Hapo sawa. Kibu anaanzia benchi.
Kibu aanzie benchi. Na huku Mpanzu, Huku pembeni Pacome, alafu katikati pale pana Bada.
Huku Pacome.
Vipi hapo?
Hapo sawa.
Hapo vipi hapo?
Hatari sana.
Asante sana. Asante sana.
Mkurugenzi.